Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Jean-Jacques Elakano, mmoja kati ya washauri wa Rais Felix Tshisekedi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alifanya ziara tarafani Fizi katikati mwa mwezi Mechi baada ya kutoka Abeka alikoacha mwili wa hayati Nyongolo Gilbert, kada wa kale wa UDPS na afisa ujasusi wa zamani. Jean-Jacques amewasili mjini Baraka na raia wamejitokeza wengi kumpokea vizuri.
Tulikuwa tujaona amour ya un president kwa raia yake. Felix Tshisekedi alisemaka tangu mwanzo ya
Akiwa mjini Baraka alihutubia raia na kusema sababu muhimu za ziara hiyo.
Nilikuja kwanza commission officielle chumba cha Rais Felix Tshisekedi Tshilombo kimeweza kutia college ambayo inaitiwa college politique na yenye iko charge na suivi ya processus electoral, inaongozwa na Excellence Jacquemain Shabani Loko akiwa mtoto wetu wa Kivu pale pa Nord Kivu. Hiyo ilionyesha nia ya rais kufuatilia mkakati wa uchaguzi ili ajue kinachoendelea kusudi wakongomani wasikose kuchagua viongozi wanaowapenda. Ni katika hiyo nia ndio wamenituma kuja kufuatilia na kuevaluer processus ya enrôlement na identification ya baelecteur. Bametutuma vikundi tatu. Kundi kimoja kimeenda Walungu, kikundi kingine kimeenda Bukavu vile, na kikundi cha tatu ni mimi nimekuja huku tarafani Fizi.
Alionyesha pia umati kuwa wabunge waliowakilisha tarafa la Fizi walikuwa ni mabubu bungeni na kuja kudanganya raia kwa zawadi ndogo ndogo, huku wakisahau kilichowatuma bungeni ya kuwa ni kuwa kinywa, macho na sikio la raia bungeni. Mbunge ni kuwika.
Jamani, baisha kia kuwaletea sensibilisation kujarole.
Hata mmoja.
Mwishaona hata umoya mwabunge anakuwa kujarole huku?
Hakuna.
Mie kesho niko na jarole nyumbani kwetu Katanga. Jamani, haiko hivyo?
Ndivyo.
Sasa huku tuko na shangala, ni chama moja tu ndio natumika ya UDPS. Nafikiria ya kwamba niko najiuliza, wakati wa mbele sana nilikuwa katika upinzani, nilikuwa nakuja nikifanya meeting, nilikuwa nakuja nahutubia watu conference débat, nafanya madeba kwenye radio. Mais depuis tuende jameni, kuko wapinzani walishafanya meeting hapa,
Hata mmoja.
Munawaonaka?
Ni wabubu.
Mwende kuambia ya kwamba UDPS nawaambia hivi, hakuna hawatawakatalia nyinyi kufanya meeting, hawatakatalia nyinyi kupatia raia nafasi wawaulize maswali, hawatawafunga. Muambie wakuye waanze fanya mitingi kusensibiliser ili wajiandae kwa uchaguzi. Tunapenda uchaguzi utakaokuya ijuu macha ikoleye, tukue kameme na wapinzani wenye nao watachangamusha mpira. Iko hivyo?
Ndivyo.
Unajua ya kwamba tunabakilia kulalamika, tunalalamika, lakini raia kama mzazi kuna mara anachagua vibaya, anaacha watoto wachezaji wazuri, anawatia kome wa reserve, anakamata wale wenye hawajui kucheza anawatia kiwanjani. Haiko hivyo? Sasa wakati wa kubadilisha mambo umefika, na kama umefika, ni lazima upate ile kazi. Utachagua rais wa nchi, utachagua pia mbunge wako wa taifa wa province, na utachagua pia autorité locale. Unajua maana ya bic rouge? Bic rouge maana yake ni we raia njoko na bic rouge, utapana alama huyo.
Tumika mzuri, tunampatia député fulani, bope okay, tunampatia 0 juu ya ngapi?
Ya 10.
Fulani alitaki kaza nano, tunampatia 2 juu ya ngapi?
Ya 10. 2 sur 10.
Lakini sasa unafika kwa Jean-Jacques Elakano mnampatia 8 juu ya ngapi?
Ya 10.
Ya 10.
8 sur 10. Piga mikono.
Ndio watu kwanza ningali nalomba, lakini nawaza ya kwamba niko natumika kuzidia wale ambao wako déjà na mandat. Haiko hivyo.
Ndio.
Na waombaka wakuye tuongee, tuambiane hapa mbele ya raia, ulifanya nini wakati tulikupatia mandat muda wa miaka 5? Eske hata kuwika uliwikaka hata siku moja?
Hata siku moja.
Tunapenda tumalize muhula wale wa député wa bubu, kuingia wengine, iko hivyo.
Ndio.
Hatutaki wabubu.
Bwana Jean-Jacques Elakano hapa anaonyesha uzalendo wa Rais Felix Tshisekedi kwa kutambua umuhimu wa raia wanaojitosa kwa kupigania taifa lao.
Sawa, Wakongomani, wazalendo, wazalendo, tamono barubange, tamono diplomasi bino sasa aiba bashile nabo banangle na imani boto onyuma na ino safari tuheshimiana tabashimango otwa bibyo nabo so unaulano oibe a kweli umaslahi mabakongomani tivi vya batano mopikele msashwa eseme asa. Ndio maana nawaambia kwamba msimusahau, akilomba kitu kwa we mzazi avec insistance, jameni, utamuiba ama utamupa?
Utamupa.
Nyinyi raia mnakuwa kama wazazi.
Kutoka Acholiongo mjini Baraka, mimi ni Thompson Unjibata Ngalwawia, Iyamba Lyetu TV.
Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.